Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa ya Arena Sport, basi tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na tunaendelea tena na uchambuzi wa magazeti, ambapo leo tunaendelea tena na kuchambua ukurasa wa mbele wa magazeti mbalimbali, na leo tunaanza na gazeti la Mwanaspoti. Nakwambia katika ukurasa wake wa mbele tunaona hao Yanga dakika 90 milioni 100, Nabi apagawa, Mazembe waondoka na jina la Bangala. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi tunaona taarifa kubwa kabisa, wanakwambia hao Yanga dakika 90 milioni 100, Nabi apagawa, Mazembe waondoka na jina la Bangala. Hii ilikuja baada ya mchezo wa pili wa kombe la shirikisho ambapo Yanga siku ya Jumapili alikuwa akimkaribisha TP Mazembe katika dimba la nyumbani, ambapo Mazembe aliweza kukubali kichapo cha goli 3-1 kutoka kwa Yanga. Na mechi hiyo Bangala alikuwa ni mchezaji ambaye alicheza kwa vizuri au alicheza katika kiwango ambacho kila mmoja alifurahishwa naye. Kwa hiyo wanakwambia dakika 90 milioni 100, Nabi apagawa, Mazembe kuondoka na jina la Bangala. Lakini pia tukiangazia ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti, tunaona taarifa kubwa nyingine inakwambia Simba yamvutia waya kocha Msomi. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti tunaona taarifa kubwa inakwambia Simba yamvutia waya kocha Msomi, inakwambia mechi ya Raja yatajwa mwenyeji yapata kigugumizi. Mechi ya Raja yatajwa mwenyeji yapata kigugumizi. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti tunaona taarifa kubwa inakwambia Simba yamvutia waya kocha Msomi, mechi ya Raja yatajwa mwenyeji amepata kigugumizi. Na tunaona katika ukurasa wa mbele pia katika gazeti la Mwanaspoti tunakwambia mambo sita kichapo Simba, ya kichapo Simba, mambo sita kichapo Simba. Hii inaonyesha kwamba mambo gani ambayo yamesababisha Simba aweze kukubali kichapo cha goli 3 kwa mtungi katika uwanja wa nyumbani. Lakini pia Kigo katika mchezo wake wa kwanza ameweza kukubali kufungwa tena goli 1. Kwa hiyo mpaka sasa Simba amecheza michezo miwili na yote ameweza kupoteza michezo hiyo. Lakini wanakwambia mambo sita kichapo Simba, kwamba mambo sita yaliyosababisha kichapo cha Simba. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti tunaona kwambia mechi ya kisasi Simba na Azam, mechi ya kisasi. Kumbuka hii mechi inapigwa leo majira ya saa 1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nakwambia mechi ya kisasi. Lakini pia tukiendelea tena kuangazia upande wa magazeti, nakwambia Mwanaspoti ukurasa wa mbele, nakwambia mmeona show, anauliza katika ukurasa wa mbele wa gazeti hilo, anakwambia mmeona show, Yanga yaweka rekodi mpya da Musonda muda wafunika yatia kibioni milioni 10 Yanga. Tayari kama mambo tayari yamekamilika katika upande wa klabu hiyo ya Yanga, ambayo anakwambia mmeona show, Yanga yaweka rekodi mpya da Musonda muda wafunika yatia kibindoni mamilioni. Katika ukurasa wa mbele pia gazeti la Mwanaspoti tunaona taarifa kubwa inakwambia tulieni, Simba bado ina nafasi, Brazil yafichua siri aigeukia Azam. Anakwambia tulieni, Simba bado ina nafasi, Brazil yafichua siri aigeukia Azam. Hii imekuja baada ya mchezo dhidi ya Raja Casablanca kuweza kukubali kichapo. Basi anakwambia sasa hivi mashambulizi yote yamegeukia kwa upande wa Azam katika NBC Premier. Lakini pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili tunaona taarifa kubwa anakwambia Lugalo gofu ya muaga boss Kishua, Lugalo gofu ya muaga boss Kishua, katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia ukurasa huo wa mbele tunaona Azam kutumia mbinu za Raja, Azam kutumia mbinu za Raja kuhakikisha wanamcharaza tena Simba katika mchezo wao wa NBC Premier League ambao unatarajiwa kupigwa hii leo katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru tunaona taarifa kubwa nakwambia acheni tuvimbe, Yanga noma TP yapotezwa, Yanga noma TP Mazembe yapotezwa. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru wanakwambia kabisa kwamba acheni tuvimbe, Yanga noma, TP Mazembe yapotezwa, yakomba mamilioni ya Rais Dr. Samia, yakomba mamilioni ya Rais Dr. Samia. Lakini pia ukurasa wa mbele katika gazeti la Uhuru nakwambia tunaona habari kubwa, nakwambia Simba nafasi bado tunayo. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru, taarifa kubwa nakwambia Simba nafasi bado tunayo, baada ya kuamini kwamba mchezo dhidi ya Vipers wana nafasi, lakini pia mchezo dhidi tena ya Horoya wana nafasi, lakini pia mchezo dhidi ya Raja Casablanca wana nafasi. Lakini pia ikumbukwe endapo na wapinzani watakuwa wakiweza kushinda, basi Simba atakuwa katika wakati mgumu. Lakini pia ukurasa mbele wa gazeti hili tunaona taarifa kubwa ya kwambia De Gea anukia noti, De Gea anukia noti katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru kwamba De Gea anukia noti. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru sio taarifa kwambia Alvarez kuongezwa mkataba katika klabu ya Man City, kwamba tayari wapo tayari kumpa mkataba mwingine Alvarez katika timu hiyo kuhakikisha wanaendelea kuwa naye katika kikosi hicho. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa uchambuzi wa magazeti siku ya leo asubuhi hii katika kuelekea na siku nyingine. Nikwambie kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Asanteni sana.